Medali hizi zitatolewa na afande mgeni rasmi Brigedia Jenerali Suleiman Bakari Gwaya. Medali hizi ni kwa washindi binafsi kuanzia mshindi wa kwanza hadi wa tatu. Uzito wa kilogramu 60 wanaume. Mshindi wa kwanza ni Koplo Thomas Jordan Mwenda kutoka kanda ya Magereza. Mshindi wa pili ni Koplo Shaibu Mchata kutoka kanda ya Magereza.
Leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023, wanamichezo wa majeshi walioonekana kufanya vizuri wamevalishwa medali mbalimbali, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kutambua mchango wao kwa kile walichokifanya. Je, ni michezo ipi kwa leo washiriki wamevalishwa medali?
Afande mgeni rasmi, asubuhi hii tunatarajia kutoa medali kwa wanamichezo mbalimbali ambao wamefanya vizuri katika michezo ifuatayo. Mchezo wa kurusha mishale kwa maana ya darts, wanaume na wanawake. Mchezo wa mpira wa mikono yani handball, wanaume na wanawake. Mchezo wa mpira wa wavu basketball, yani volleyball, wanaume na wanawake. Mchezo wa kikapu basketball, wanaume na wanawake. Mchezo wa netball pamoja na mchezo wa judo.
Kimsingi takribani kanda zote za majeshi zilionyesha ushindani mkali katika michezo na hivyo kuashiria kuwa maandalizi yalikuwepo. Kwa upande wa kanda ya jeshi la magereza imeonekana kung'ara zaidi katika michezo ya vishare na judo, kwani katika michezo hii kanda hii imekuwa ya kwanza, huku katika michezo ya mpira wa kikapu wanaume, mpira wa wavu wanaume na wanawake na mpira wa netball ikishika nafasi ya tatu. Je, baada ya zoezi la kuvalisha medali, mgeni rasmi katika tukio hilo ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA, Brigedia Jenerali Selemani Bakari Gwayo alikuwa na yapi ya kusema?
Ya mafanikio kwa kanda, mtu binafsi na kwa timu, na ndio itakayotusaidia tufanye tathmini nzuri kama tumefanikiwa au tumeshindwa, na wapi tumekosea kama tumeshindwa, na wapi kama tumefanikiwa, nini tufanye zaidi kwa ajili ya mafanikio ya michezo inayofuata. Nachowaomba tu kwamba michezo hii baada ya mashindano hayo, kijaliwa kesho yafungwe, isiwe mwisho tena sasa sema tutaje kukutana na michezo ijayo tukaacha maandalizi. Nafikiri wenyewe mashahidi mliokuwa Dodoma mwaka 2021, kuna watu walikuwa juu leo wameteremka kidogo. Kuna watu walikuwa kidogo hawafahamiki leo wamekuja juu. Kwa hii yote si kwa kubahatisha, ni kutokana na maandalizi mazuri yaliyofanywa na kanda ili kufanisha michezo hii iwe na matokeo mazuri. Sasa leo au kuanzia kesho ndio uwe mwanzo wa matayarisho ya mashindano yajayo. Na kama nilivyosema mara nyingi kwamba tutajitahidi kuongeza aina mbalimbali ya michezo. Leo muone magereza wamekuwa juu hapa kwa sababu ya judo, si ndio?
Aidha, kumalizika kwa zoezi la uvalishaji medali ilikuwa ni mwanzo wa kuanza mazoezi kwa ajili ya kufunga michezo hiyo hapo kesho tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023, kwani maafisa na askari walielekea katika uwanja wa Nangwanda Sijaona ambako michezo itahitimishwa rasmi. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.